Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Jana niweza bwana kukuletea hii video. Naona bwana Watanzania wamechukua hii video na kuja na kuiposti, ambapo Hamisa alikuwa kwenye birthday ya kwake rafiki yake ambaye anaitwa Bambina Mek. Naona bwana, na Hamisa bwana alikuwa ametokelezea kweli kweli kama ambavyo namuona. Sasa huyu hapa amekuja na kuposti hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba haka gagauni kamempendeza sana chuchunge wangu. Anasema sema aolewe bwana na yeye, muda unakimbia huu. So hapa huyu hapa anasema Hamisa bwana aolewe kwa sababu time inakwenda, time inakimbia. Kwa hivyo inabidi aolewe. Hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba Hamisa ni mzuri, lakini sijui kwa nini wadada wazuri hawaolewi. Kwa sababu kwamba wanapenda sana hela na umalaya. Kwa sababu kwamba sio kusema hawaolewi au bahati ya kuolewa hawana. Ni wao wenyewe wanajua hawawezi kurizika kukaa ndani ya ndoa. Tuna kwamba wana umri, wanaona umri bado wanafanya uhuni, kwamba wanafanya uhuni tu bado. Huyu akaja akasema olewa wewe natosha, kwa sababu kwamba kwa wewe success yako ni kuolewa, wengine wanaolewa sababu ya shida. Kwa sababu kwamba umemaliza hawataki vijana freshi eti hawana hela. Kwa sababu kwamba kuolewa ni sheria na heshima ya mwanamke yeyote yule. Anasema kwamba kwani kutoolewa anasema kwamba kuolewa ni sheria na heshima ya mwanamke yeyote yule, kwani kutoolewa ndio. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba kuolewa ni sheria na heshima kwa mwanamke yeyote yule, kwani kutoolewa ni mafanikio. Okay, amerudia comment ndo akaipatia hapa vizuri. So anasema kwamba kuolewa ni sheria na heshima kwa mwanamke yoyote yule. Anasema kwani kutoolewa ni mafanikio. Kwa sababu kwamba sheria ipi? Au ndio nyie mnaolewa huku hampendwi, yani king'ang'a. Anasema kuna vitu duniani vinakuja kwa mapenzi ya Mungu tu, kama kipo kipo, usifosi. Kwa sababu kwamba sheria ipi? Anasema ipo fungu gani? Au ndio mmekaririshwa na mabibi zenu? Soma Bible utaelewa kuolewa sio miemko tu. Anasema kwamba na kama unajua kuolewa ni sheria, jichanganye kwa asiye kupenda, uijue sheria vizuri. Kwa sababu kwamba bwana we, kila mtu anapenda atulie awe na familia, ila sema bahati kama haijakufikia labda. Kwa sababu kwamba kuolewa, tuulize tulioingia kwenye ndoa, mdogo wangu, wachache sana wanapata bahati ya kuishi vizuri kwenye ndoa. Kwa sababu kwamba mme mnaye lakini mme ni naye lakini nakataa kuolewa sio sheria. Kwa sababu kwamba sio kila mtu, sema wewe unapenda, mimi mme wangu ni naye na ananipenda sana, lakini nakataa, sio sheria kuolewa, maana nipo kwa sababu ananijali tu, ananipenda, na vikibadilika siwezi kuwa king'ang'a. Na kwenye maisha kila mtu ana kipaumbele chake. Wewe kuolewa, wengine biashara, wengine awe na pesa tu. Anasema afu kama umeona unaona kwamba kama umeona unaona na mkeo eti sababu ni sheria. Hapa na maana gani huyo? Afu kama umeona unaona na mkeo kama ni sheria, basi hamna upendo hapo, mnatumiana tu. Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kama uko kwenye ndoa na uko na mkeo sababu ni sheria, basi hapo hamna upendo, mnatumiana tu. Anasema love is unique, pure. Ndoa ni hatua ya mwisho kabisa. Kwa sababu kwamba tafuta pesa tu, utaheshimiwa mpaka na waliooa au kuolewa. Jiheshimu wewe upate pesa, usitegemee ndoa ndo uheshimiwe. Lakini ikija kwa neema shukuru, bali sio sheria. Kwa sababu kwamba kuna tofauti ya heshima na ndoa, ya heshima ya ndoa na pesa. Mwanamke aliyekuwa na pesa kama hana mume anaonekana muhuni tu, hata kama anajiheshimu vipi. Kwa sababu kwamba hapo hamna cha kipaumbele, hawajabahatika tu wengine. Mbona kwa Diamond Platnumz walienda mpaka kwa waganga waolewe? Huyu anasema pia kwamba kwa fikra zako endelea nazo hizo hizo. Kwa sababu kwamba sio sheria. Sasa huyo ni hayo ni mapenzi ya mtu kwa mtu, mpaka unajikuta kufanya jambo mpaka unajikuta kufanya mambo yasiyo sahihi ili apendwe.
But sio sheria. Anasema ndio maana wengi wanafanya kila kitu kupata mume, lakini kama sio riziki, anasema kwamba hata uloge vipi huwezi kuolewa. Anasema kwamba ndio maana anasema kwamba hiyo ndo maana ya ndoa. Ndoa ni riziki na sio sheria, kwamba lazima hamna kifungu chochote cha sheria wala mahakamani. Labda kama unacho wewe kwenye ubongo wako, na usioe wala kuolewa kisa unajua ni sheria. Au akaja akasema pia kwamba kwa kuolewa ndio kwani kuolewa ndio kunakupa tiketi ya kuingia mbinguni. Anasema hela usifananisha na kitu chochote bwana. Anasema kwamba unamjua Mwamvita Makamba wewe? Kwa sababu kwamba hapa tunazungumzia tunamzungumzia aliyepostiwa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba usipindishe, anatamani sana kuolewa. Anasema lakini ndo hivyo, sio riziki, riziki yake haijamfikia. Ndio maana alikwenda hadi kwa waganga kutafuta ndoa. Au akaja akasema kwamba ana laana za wanawake wengi aliyowanyang'anya waume zao. Kwa sababu kwamba anatamani, alikwambia wewe Mungu upo kwenye akili ya binadamu. Anasema kwa nini awe yeye tu? Kwani mtaani kwako hakuna wanawake ambao hawajaolewa? Anasema kwamba ndugu zako je, ukoo mzima wote wana ndoa? Na kama wanazo vipi wanapewa hiyo heshima unaoiomba wewe? Na huyu akaja sasa kwamba ni riziki ndiyo, na sio sheria, na sio haijamfikia. Mungu ndo anajua kulinda watu wake kwa namna yake yeye, kwamba kwa namna yoyote mwingine kuoa au kuolewa, kwamba mwingine kaoa au kuolewa alindwe na kitu kijacho mbele yake. Hivyo hivyo na asiyeolewa huwezi jua angeolewa angekuwa anateswa na huyo mume mpaka umauti ukamkuta. Ndoa si kitu cha kumtambia mtu, muhimu ni uhai na afya. Kwa sababu kwamba laana ulimpa wewe, anasema kwamba Mungu wa kushoto. Kwa sababu kwamba unadhani kila mtu anatamani ndoa. Anasema kwa vile wewe ndo tegemeo lako la kuishi, mawazo ya kishamba sana hayo. Au akaja sasa kwamba na wewe utaipata ya Mungu. Anasema kwamba na wewe utaipata ya Mungu, maana unalitaja jina lake ovyo ovyo. Kwa sababu kwamba ongeza maombi Mungu, ongeza maombi wewe Mungu mtu. Ndoa ni baraka na ndoa ni baraka na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kama bahati ya kuolewa ipo, basi wakati wa Mungu ukifika utaolewa tu, hata uwe na miaka 40. Na wanawake wazuri wapo wenye ndoa zao, kwani tatizo si ndoa, bali tatizo ni bahati ya kuwa ni bahati, na kila mtu ana bahati yake. Kama sio kuolewa basi huwezi kuforce.